Bwana, mfahamu mtumishi ambaye ameweza kuingia mahakamani siku ya leo na kuweza kutoa unabii, na hicho ni kitu ambacho kimeleta mshangao mkubwa sana. Na kabla hajamaliza unabii wake ambao walikuwa wanautoa kwa majaji ambao wanasimamia kesi ya Tundu Lissu, ameweza kuchukuliwa na kutolewa nje, lakini imezua taharuki kidogo na kuleta mshangao kwa watu mbalimbali ambao walikuwepo mahakamani. Hii ni video ambayo umeiona hapo. Bwana mtumishi amefika mahakamani pale akasema, bwana Mungu amesema hivi, hii kesi lazima tuimalize hivi na hivi. Sasa yale yote ambayo ameweza kuzungumza hayajatiliwa maanani. Basi pale ambapo iliweza kuchukuliwa hatua ni kwamba walitumwa askari wakaambiwa wamchukue wamtoe nje. Wakati anatoka nje, nadhani kelele unazisikia jinsi ambavyo alikuwa anapiga kelele Yesu Yesu akiwa anaita hivyo. Lakini ni kati ya tukio ambalo limeweza kuleta mshangao kidogo na watu wengi wameshangaa, mtumishi amekuwaje na confidence kiasi hicho kwenda mahakamani na kuzungumza ambayo Mungu amemwagiza. Kwa hiyo ni swala ambalo limeweza kutokea siku ya leo kwenye kesi ya Tundu Lissu. Lakini kitu kingine ambacho kinaendelea kwa siku ya leo ni kwamba ndugu yetu bwana John Heche ameweza kukamatwa na amekamatwa pale moja kwa moja mahakamani wakati anaenda kuhudhuria kesi, na hichi ni kitu ambacho kimeweza kutokea. Na ukitazama vizuri unaweza kuona tu namna jinsi mambo yanavyozidi kwenda. Kuna wakati unaweza kujiuliza hii ipoje? Ni baada ya yeye pia kusemekana kuwa amevuka mpaka wa Tanzania bila kufuata kanuni na taratibu sheria za nchi, na hicho ndio kitu ambacho kimesababisha yeye kuweza kukamatwa. Sasa tunasubiri kuangalia, na tumeona kaka yake pia ametoa ripoti kama yeye kama familia amesema kuwa bado hajapokea taarifa yoyote kuhusiana na chanzo gani ambacho kimesababisha John Heche kukamatwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nasubiri kuangalia, je, polisi watatoa taarifa gani? Nadhani kwa mpaka baadaye watakuwa wametoa taarifa kuhusiana na swala zima jinsi lilivyo, kuwa John Heche amekamatwa kwa swala gani na kitu gani ambacho kimesababisha yeye kukamatwa. Kwa hiyo imekaa hivyo, na mimi pia nahakikisha kuwa hapa ndani ya Zoa TV mambo yote yanazidi kuwa poa kabisa na taarifa zote unazidi kuzipata taratibu mdogo mdogo, na mambo mengine yanazidi kuwa poa. Big up sana, endelea kuwa mwanafamilia wa Zoa TV. Hakikisha unazidi kuwa familia. Kiwa familia kuna mengi sana utayapata, na hayo mengi utayopata utajionea mengi zaidi na zaidi, na mambo mengine yatazidi kuwa fresh. Bwana, enjoy.